Kuhusu kile kilichochukua nafasi siku ya jana kwenye mahakama ya huko New York, rapper na mfanyabiashara Sean Diddy Combs kukutwa na hatia makosa mawili kati ya matano, huku akisafishwa kwa kosa kubwa zaidi la kula njama uhalifu wa kimtandao Racketeering Conspiracy katika kesi ya hali ya juu iliyosikizwa kwenye mahakama ya shirikisho mjini Manhattan. Combs pia alisafishwa katika makosa mawili ya usafishaji wa binadamu kwa ajili ya ngono kwa kutumia nguvu, udanganyifu au vitisho. Mashtaka yalihusiana na aliyekuwa mpenzi wake Cassie Ventura na mwanamke mwingine aliyetoa ushahidi kwa jina la kifichwa ni Jen. Hata hivyo, juu lilimpata Combs na hatia makosa mawili ya usafirishaji kwa ajili ya kushiriki katika ukahaba, moja kwa kila mlalamikaji, Cassie Ventura pamoja na Jen. Ilithibitishwa rasmi kuwa atasomewa hukumu yake Ijumaa ya mwezi Oktoba tarehe 3 saa 4 asubuhi kwa saa za mashariki ya Marekani katika mahakama ya shirikisho chini ya uangalizi wa Judge Arun Subramanian. Mahakama hiyo iliendelea kushikilia msimamo wa awali kumnyima Diddy dhamana licha maombi mapya yaliyowasilishwa na mawakili wake kabla ya kusikizwa kwa kesi hiyo. Judge Subramanian alitoa uamuzi wake kwa kuzingatia ushahidi uliowasilishwa pamoja na hoja kutoka upande wa utetezi, na akisisitiza kuwa sababu za awali za kumnyima dhamana bado ni halali na zina uzito kisheria. Diddy ambaye anakabiliwa na mashtaka kadhaa ya shirikisho yanayohusiana na makosa ya uhalifu wa kifedha na jinai nyingine, alikuwa amewasilisha ombi la kuachiwa kwa dhamana ya dola milioni 1. Hata hivyo, ombi hilo lilikataliwa rasmi na mahakama na hivyo ataendelea kushikiliwa katika rumande ya shirikisho hadi siku ya hukumu. Taarifa rasmi mahakama ilionyesha kuwa Diddy tayari amekwisha kutumikia kipindi cha miezi 10 akiwa kizuizini tangu alipokamatwa mwaka jana wakati uchunguzi dhidi yake ulipoanza kushika kasi. Kwa sasa Diddy atasalia chini ya ulinzi wa serikali ya shirikisho hadi Oktoba 3 ambapo hatima yake itaamriwa rasmi na mahakama. Mwasimu wake 50 Cent ambaye siku ya jana alishangazwa kwa Diddy na namna rapa huyo alivyokoka kwenye kesi nzito, alikuja kwenye ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi kuwa haogopi kama rapa huyo angeachiwa kwa siku ya jana na kurejea uraiani. Aliandika hivi: kaeni mbali nyiwe mnakuja kwenye ukurasa wangu wa Instagram kuniandikia kuwa napaswa kumwogopa Gate London, kama ambavyo kwenye chapisho la mwanzo aliyemwita Diddy kama shoga. So hapa amemfananisha na Stefflon Don kwa kutoa baadhi ya maneno na kumuita gay Stefflon Don, akimaanisha kuwa hiyo kama ingetokea angekuwa ameachiwa kwa dhamana. Utafahamu huyo ndiye rapper ambaye amekuwa akifurahia mazito yaliyomkuta Diddy, ikichochewa na wasimu mkubwa wa kibiashara na muziki waliokuwa nao tangu miaka zamani. Baadhi ya watu waliotoa ushahidi katika kipindi cha usikilizwaji wa kesi siku ya jana ilielezwa kuwa kuna wanaojutia na hata kuna ambao kwenye baadhi ya mahojiano kipindi cha hivi karibuni walieleza kuwa wanaweza kuihama Marekani ikitokea rapa huyo kashinda kesi na kurejea uraiani. Kwa 50 hii ni habari nyingine kabisa, kaonesha hatishwi. Hii hapa ni SnS Management.